Ikiwa ni Machi 11, yani siku ya 11 mwezi Machi mwaka 2019, ni kukaribishe magazetini leo kwa siku nyingine, ikiwa tunamshukuru Mungu kwa uzima, maana wapo wengi waliotamani kuwa hai leo lakini hatunao. Kuna jambo la heri na la hekima kabisa, lakini pia la busara kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni kitu cha pekee sana kuwepo hai leo. Nikwambie tu, wapo wengi walitamani kuwepo, hawapo. Wewe umepata chance ya kuwepo duniani. Je, unaweza kujiuliza swali dogo tu. Kwa nini upo duniani na unatakiwa kufanya nini duniani? Je, mazingira ambayo upo, wanaokuzunguka wananufaika na wewe kwa namna moja ama nyingine? Jibu hilo swali alafu litafakari kwanza, then unaweza ukajijibu na kuweza kuniambia. Jina langu mimi naitwa Maurice Mongonda ama aka MC Maurice. Nikukaribisha magazetini leo kwa siku nyingine tena ya March 2019, March 11 hii. Mtanzania Fikra ya Kinifu leo mkononi mwangu nimelikamata na hapa linaniambia ndege Ethiopian yaua watu 157, yapoteza mawasiliano na kuanguka Kenya, yapoteza raia 32. Mtanzania simulia alivyonusurika katika ajali. Ni habari ambayo unaweza kuitoa kurasa wa 4. Ni habari kubwa sana, imechukua nafasi kubwa kutokea jana alfajiri, kuanzia mida ya saa 4, saa 2, kwa sababu ajali ilitokea asubuhi mapema kabisa. Kwa hiyo ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa na ni habari ambayo inagusa kila taifa. Kuna mataifa takriban 30 kama na tatu hivi yamehusika moja kwa moja. Kila taifa limetoa wawili, mmoja ambao walikuwepo wakihusika kwenye ajali hii. Tumeshuhudia taifa kama la Kenya peke yake lilikuwa na watu 32, lakini kuna taifa kama Israel wamepotea watu wawili. Kuna nchi nyingi, Uganda, kuna sehemu nyingi sana, Marekani watu 8. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni ajali ambayo imegusa kila kona na kila engo pale ambapo kwa vile ilivyotokea. Kwa hiyo ni habari kubwa kwa siku ya leo kimsingi kwenye magazeti ya leo, kwa sababu inaonyesha hapa mazingira na habari. Picha inaonyesha wananchi wakiangalia mabaki ya ndege ya kampuni ya Ethiopia aina ya Boeing 737 iliyoanguka jana Addis Ababa nchini Ethiopia. Ilianguka tu baada ya dakika 10 kupaa. Kwa hiyo ni habari ambayo inasikitisha sana. Mungu azilaze roho za marehemu kutokana na vile ama sehemu ambapo walijichagulia kipindi akiwa duniani. Kwa hiyo ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa siku ya leo kwenye magazeti takriban yote. Lakini habari nyingine inasema Lowassa azidi kuibua mjadala, ni habari ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 4. CUF Lipumba mkutano pale pale. Habari kutoka ukurasa wa 5. Lugola agiza kukamatwa wapinzani wanaomtusi rais. Mtanzania Afrika ya Kinifu, huu mchezo hakuna kuchagua. Upande wa michezo unaandika hivyo Mtanzania. Guardiola muombea radhi Raheem Sterling. Unaweza kutafuta nakala yako. Tazama hapa. Pata nakala yako inakuwa safi kabisa. Lakini kuna kibonzi hapa anasema, unasema juzi ulikuwa America, mama anamuuliza husband wake ama mchepuko. Ndio, jamaa anajibu, dola moja ni sawa na shilingi ngapi? Sasa mama anamuuliza tena, jamaa tena akajibu, dola ipi kwanza, polisi ama vocha? Kwa hiyo unaweza kutafuta nakala yako moja kwa moja, unaweza kujipatia na kujionea hapa namna ilivyoandika. Mwananchi kwa siku ya leo, Lowassa kutikisa uchaguzi CCM, ni habari ambayo inapatikana kutokea ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini mwanzo mwisho ajali ya ndege Ethiopian Airlines ni habari ambayo unaweza kutoa ukurasa wa 4 wa gazeti ile. 2010 mara ya mwisho ajali ya ndege iliyohusisha Ethiopian Airlines na kuua abiria 83 ilikuwa Boeing 737-800 iliyolipuka katika bahari ya Mediterranean ikitokea Lebanon. 157 idadi ya watu waliohofiwa kufa katika ajali hiyo, 149 wakiwa ni abiria na wafanyakazi 8 kutoka katika mataifa 35 tofauti. Ndege aina ya Boeing 737 Max ni toleo lililofanana na ndege ya shirika la Indonesia Lion Air ambayo ilianguka Oktoba 29 mwaka jana, dakika 13 baada ya kupaa jijini Jakarta na kuua watu 187. Saa 2:38 muda wa asubuhi ambapo ndege iliruka katika uwanja wa ndege wa Bole Addis Ababa, lakini saa 2:48 dakika 6 baadaye ndege ilipoteza mawasiliano baada ya kuruka. Muda ambapo ndege Boeing 737 Max 8 Ethiopian Airlines imedumu tangu iliponunuliwa, imedumu kwa takriban miezi 4. Kwa hiyo ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana ikielezea ajali hii kubwa ambayo imegusa mataifa karibu 33 na watu wengi sana wameumia na ajali kwa sababu imechukua roho za watu wengi sana. Upande wa michezo wa Mwananchi leo, Liverpool yaivutia kasi Manchester City. Simba inakosea hapa kimataifa. Dakika 180 zaimaliza KMC. Mwananchi anamaliza hivyo. Lakini gazeti Nipashe na kamata mkononi mwangu hapa nasema serikali yawatangazia kiama waajiri wanyanyasa wanawake. Sumaya funguka Kumfuata Lowassa. Ni habari ambayo unaweza kutoa ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Kulia kwake ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na kushoto ni Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa. Ni habari ambayo unaweza kutoa kutoka ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini operation nyumba kwa nyumba, kodi ya majengo, ajali ndege ya ua 157, ukurasa wa 25. Nipashe naandika hivyo. Lakini upande wa michezo, Sosha, mimi ni United tunatakana. Mimi na United tunatakana, au sehemu Simba itafuzu hivi. CAF CAF asema AS Vita lazima idondoshe pointi taifa, huku ikichambua kuwa mechi hiyo itakuwa. Yanga inajipigia tu ligi kuu Tanzania bara. Ni gazeti la Nipashe. Uhuru leo, kibano kikali chaja kwa wasiolipa kodi ya ardhi, msako kuhusisha upekuzi mzito wa nyumba kwa nyumba. Ukurasa wa pili unaweza kutafuta nakala yako. Lakini pia habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la leo la Uhuru kweli daima, Ethiopian Airlines yapata ajali, abiria wapoteza maisha, wafichua dawa ya changamoto za elimu nchini, wanaotusi viongozi sasa jela inawahusu. Ni habari ambayo unaweza kuipata kutokea ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini Uhuru tena kwenye upande wa michezo nasema Yanga yanogewa kileleni, ikiwa inaonyesha hapa alama zao ni 67 huku akifuatiwa na Azam mwenye alama 56, Simba 51, KMC 41. Kocha Simba aomba nguvu, Liverpool ra, Shishimbi apiga moja taifa. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa pia. Lakini bingwa kwenye upande wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo, Liverpool yaiua Burnley 4-2, Cheche atema Cheche Azam, Arsenal yajitosa, Yanga say yeah, wanaandika hivyo. Bingwa waichapa KMC 2-1 na kuzidi kujichimbia kileleni ligi kuu Tanzania bara. Shishimbi apiga bao la ajabu, ajibu miasisti kama kawa. Kesi azidi kuchanja mbuga. CAF Ausem AS Vita watakoma, Ausem hasira zao za umafia waliofanyiwa Algeria kuzimalizia kwa Wakongomani hao Jamosi. Taifa Stars versus Uganda match Machi 24, 2019 uwanja wa Taifa. Unaweza kusoma gazeti lako na kutafuta nakala yako kutoka katika gazeti la Bingwa. United ya mwinda David Daga, David Cabria. Coutinho apata mtetezi Baka. Wanaume Firmino Mane waongoza mauaji Anfield. Isco aikaribisha Real Madrid. Guardiola funguka tetesi za kwenda Juventus. Ni habari ambayo unaweza kuitoa kutokea gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Mwana Sport inaandika Yanga wale wabeba tatu safi swafi, Simba watasubiri sana. Samatta dau lake linanunua Simba na chenchi juu. Arsenal yajipigia Manchester United 2-0. Yes, hao AS Vita awachomoki au sehemu nyota wala kiapo. Ni habari inatoka kutoka gazeti la Mwana Sport kwa siku ya leo. Wamekaa au sema yaipiga hizo mbili Man United, Liverpool ya koma. Arsenal yaipiga mbili Man United, Liverpool ya koma. Unaweza kusoma moja kwa moja. Coutinho ataka uhamisho kwenda Old Trafford. Mwana Sport. Lakini leo Champion inaniambia Yanga Sports Club yaaga da kwa kishindo, Shishimbi kama mtamu, ajibu atokea benchi na kutoa assist yake ya 15. Arsenal yaifika Manchester yarejea top 4. Simba inaweka historia Jemosi, rekodi za ibeba Simba, Mbelgiji Captain Boko wao watuliza mashabiki. Lakini naonyesha hapa Msuva Simba wanatinga robo fainali. Kocha afukuzwa kazi kwa kutembea na mke wa mchezaji wake. Patamu hapo. Champion upande wa michezo sema Arsenal ifika Manchester United yarejea top 4. Inaonyesha hapa Manchester City wakiwa wanaongoza ligi kwa alama 74 wakifuatia na Liverpool wenye alama 73, lakini Tottenham 61, Arsenal 60, huku Manchester United wakionyesha pale ni 58, lakini Chelsea wanakuwa 57. Kwa hiyo unaweza kuona hapa namna ligi kuu ya England ilivyokuwa ina uzito mkubwa sana. Rais Mourinho atasaini Madrid. Guardiola awaomba radhi Watford. Ni habari ambayo unaweza kusoma leo kutokea katika magazeti yote, na sana ilikuwa ninalisoma gazeti la Champion kwa siku ya leo Jumatatu nzuri kabisa ambayo Mungu ametujalia. Mimi kufika hapa sina la ziada. Zaidi ya yote niseme shukran sana kwa wewe ambaye umekuwa rafiki, umekuwa mwanafamilia wa Masanja TV, lakini niseme asante kwa Koeleth Amoni kwa kuhakikisha ndugu yake mpendwa nimekaa katika uzuri kabisa na kuweza kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Masanja Television ama Masanja TV. Nikukumbushe tu unaweza kututafuta moja kwa moja Instagram tunapatikana kama Masanja__TV, lakini Facebook tunapatikana kama Masanja TV, bila kusahau Twitter Masanja TV, YouTube hapa tunapatikana kama Masanja TV. Usisahau kusubscribe, na pale unaposubscribe jaribu ama nenda kwenye kile kikengele unakiklik ili kuweze kupata notification zote za matukio mbalimbali yanayo tufikia na sisi ambao tunakuwa tunayaandaa kwa ajili ya kukulisha wewe mlaji wetu wa kila siku. Nikwambie tu uwe na siku njema, ikiwa ni Jumatatu nzuri, Mungu azidi kukubariki, lakini Mungu akujalie kazi njema na uwe na baraka tele. Kufikia hapa Maurice Mang'onda sina la ziada. Nikwambie pia unaweza kunitafuta kwenye Instagram, account yangu natumia kama MC Maurice, yani ile MC ya MC unaiunganisha MC MAURICIE, MC Maurice. Unaweza kunicheki huko moja kwa moja tukaweza kupiga story na kuchati mambo mawili matatu na kubadilishana mawazo. Nikwambie tu. Kufika hapa sina la ziada. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Natokaje? Natamani kuimba lakini sasa natafakari nyimbo. Anyway, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Asante.
Masanja Television, we do gospel.